Tuelekee kule Nyanza ambapo meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga sasa amepiga marufuku uegeshaji wa magari ya abiria katika vituo vya kuuzia mafuta. Katika nakala iliyochapishwa Jumapili, Wanga alitoa tahadhari kuwa magari yoyote yatakayopatikana yakipakia abiria na mizigo katika vituo vya mafuta watanaswa na wenyewe kufunguliwa mashtaka ya kuhatarisha maisha ya binadamu. Agizo hilo linajiri wiki moja tu baada ya serikali ya kaunti ya Kisumu kufungua rasmi steni ya magari katika eneo la Nyamasaria ili kupunguza msongamano jijini Kisumu. Hata hivyo, muungano wa wamiliki wa magari ya umma uliwasilisha kesi kotini kupinga hatua hiyo, ukisema huenda ikaathiri biashara yao pakubwa.
Tuk-tuks and the rest, we have given you designation. We don't want you in the CBD. No more CBD for you. Utilize the bus park. Get a space at the bus park. That one is completely outlawed. This is a warning, a public warning to petrol stations. The petrol stations are fuel service vehicles. They are not bus parks. Please stop allowing public service vehicles to park at the fuel station. You know what happened in Embakasi. If there's any danger, all the passengers will burn in those vehicles. So those cartels running public bus parks in fuel stations and roadsides, we are warning you.